Ndio. Hata haikuwa imeniingia vizuri wakati tulienda kuona gavana tukatuintroduce, wakasema "Ah, kumbe hawa ni wale watu wanaitwa hivi." Nikasema wa kumbe ni kweli. Bwana asifiwe. So tukajipanga, tukaitana pale Kibagenge, tukakaa chini pale, tukasema hii vita tutapigana sisi zote, ni vita tutapigana sisi zote. So mi nikakuwa chairman, tukakuwa na ndugu yangu hapa Francis Mayakula akakuwa secretary, atakuja ongea baadaye. Alafu Mr. Maru, Daniel Maru akakuwa treasurer. So tukaanza kazi vile tulianza. Kazi yetu ya kwanza ilikuwa ni tusitolewe. So walikuwa wamesema tarehe 9 Januari tungetolewa kwa shamba. So tukaenda tukaweka wako ndani. Pia hii shamba wakati ilinunuliwa, ilinunuliwa kwa njia mbili. Ya kwanza walilipa cash 349,000. Alafu kwa sababu wazee hawakuwa wamejaza hiyo pesa, mzungu akasema hawezi ngoja ile balance ya 200. Sasa yeye wazee wetu na lawyer ya wazee wetu wakasikizana, huyu mzungu atoe title deeds zote 10 sipelekwe Standard Bank, si ndio? Sipelekwe Standard Bank, alafu Standard Bank ampatie nini? Ampatie pesa, si ndio? Lakini watu ya kulipa hiyo loan ni hao wazee, si ndio? Na kweli ilifanyika hivyo, unaelewa? So loan ya 200,000 ilipotolewa, pesa ya mzungu ikajaa 549,800 na si akaenda. Wazee wakalipa loan miaka ngapi? Miaka 10. Na baada ya miaka 10 vile vile walikuwa wamesikizana kwa hiyo agreement, kila shamba ikapewa title yake, si ndio? Namba wakapewa yao, Koyo wakapewa yao, Siritiet wakapewa yao, wakaenda wakagawa mashamba, title deeds ikatokea, si tukaishi kwa amani. Miaka 56 baadaye, 56 years later, huyu mzee ameenda kotini akasema alinyang'anywa shamba, si ndio? Kwa sababu 2010 watu ambao walikuwa wanapiganisha 2010 constitution ni kama walienda wakawapa pesa hao mama, si ndio? Wakasema 2010 constitution ikiingia ndani yake kuna kitu inaitwa historical injustice, mambo yenu yatasikizwa tena tena, si ndio? Tuko na barua ambaye huyu baba ya huyu kijana aliandikia Bwana Orengo baada ya hiyo serikali ya nusu mkate, si ndio? Sio nusu mkate ndio ilipitia 2010 constitution. So kuna barua ambayo aliandika akasema uongo, si akaitwa, si akaaga. Sasa alipoaga 2015 kijana akakuja akasema, mimi nataka niendeleze ile kesi ya nani? Ile kesi ya baba, si ndio? Sasa amefanya hiyo kesi, akafanya hiyo kesi, watu wengi hawakuamini kama itakayo tumefanya ni kwamba tunataka tufuate sheria, tunataka tufuate sheria. Tumekuwa na wanasiasa wanakuja area hii wanasema watamaliza. Seneta amekuja ameambia watu msilipe, tutamaliza. Mbunge amesema, amekuja ameambia watu msilipe, nitamaliza. Nunua shamba baadaye baadaye, si ndio? Si kanisa ilinunua shamba baadaye, si ndio? Na wakati walikuwa wanafanya kesi kule Kitale, hakujulisha mwenye hii kanisa, si ndio? Lakini sasa amesema tunataka mwenye kanisa afanye nini? Atoke, si ndio? Na kwa sheria ya Kenya huwezi kufunga mtu kabla hujaita ya wapi? Kotini, si ndio? You will never condemn somebody unheard, si ndio? So tumeweka kesi ya pili, tukasema hiyo ruling iko defective. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wetu walifungwa bila kuitwa kotini.
So mimi sasa kama chairman ndio nimefile hiyo kesi, si ndio? Na nikachukua titles. Unakumbuka kuna wakati tulikuwa tunaitisha titles hapa? Ingawaje watu wengi wanaweka vikwazo. I just wanted to prove. Nilikuwa nataka kuprove ya kwamba kuna watu wanaishi kwa hii shamba. So nilichukua titles, si ndio? Nikachukua maps ambayo inaonyesha subdivision ya hii shamba, hizi sasa shamba yote. Nikapiga picha mashule, si ndio? Nikapiga picha polisi, nikapiga picha makanisa, si ndio? Nikikuonyesha kwamba this land is inhabited, si ndio? Na pia kuna sheria katika serikali ya Kenya kwamba mtu akiishi kwa shamba yako kwa zaidi ya miaka 12 bila wewe kugusa yeye, shamba inakuwa ya, yeah, si ndio? So hizo ni vitu ambazo tumeshafanya, hizo vitu tumeshaweka. Na tuliporudi sasa, tulipotafuta lawyer wakati ule, tukakadiria kwamba lawyer atahitaji milioni 3 kwa sababu hii shamba ilikuwa imekuwa value 12 billion. Nasikia? Tukisha raise over 3 million, si ndio? So far mpaka wa leo tumelipa 800,000, si ndio? Na sasa unakumbuka wakati ya safina, wakati Noah alisema tuseme tujenge safina, eh? Mimi nilikuwa nauliza mtu jana, najua mimi Jumapili nilikuwa natembea sehemu ya Chebarusi yote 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 nikikumbusha watu, si ndio? Mimi nikauliza mtu, wewe kuku ni shilingi ngapi? Si jogoo ni karibu 1,500. Ukiuza jogoo, si utalipa hii shamba mpaka ubaki na balance, si ndio? Na bado.